Wanaweza pia wasielewe. Ngoja nitumie lugha nyingine niwaambie ya kwamba ninataka watu wa jamaa zote. Ninataka koo zote. Sio kama mnanielewa vizuri. Hebu kama unaelewa punga mkono tuone. Kuna watu hata hawajaelewa, hawajapunga, hata sijaona mikono. Kama unaelewa punga mkono. Watu wako, wewe ukoo wako wote wamesikiwa na Injili, wamefikiwa. Naongea na wewe. Wewe mwimbaji wa kwaya. Naongea na wewe. Ukoo wako wote wamesikia habari ya Yesu. Wanaijua Sabato kweli? Waimbaji tu hapa wamesema bado. Labda niwaulize nyie huku, labda nyie huku mmeshamaliza. Ndugu zenu wote kwenye koo zenu zote. Maana amesema watu wa kila jamaa. Watu wa kila jamaa. Nyie washiriki mnaonisikiliza huko mbele, ndugu zenu wote wamesikia habari za Injili. Sasa unasubiri nini? Tumeimba wimbo unasema wengi wa ndugu zetu wako wapi? Wamo gizani. Fanya juhudi kuwahubiria ndugu zako wasije wakaangamia pamoja na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Fanya juhudi. Kama unaweza kuweka effort kule kwenye kijiji chenu kule, nenda kaweke effort. Bwana Yesu asifiwe. Na hata usisubiri kanisa likusaidie. Kama una uwezo peke yako, nenda kafanye. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta hata vijizuu, vipeperushi. Nenda kavigawe kwa ndugu zako wote. Siku mkifanya kikao cha ukoo au kwenye msiba, nenda kagawe, ndugu zako wengi watakuwepo pale. Tena unaweza ukatafuta kijizuu ambacho kina maneno rahisi tu. Unajua wakati fulani tunahangaika sana kuhubiri maneno mengi. Kumbe tungetumia tu njia rahisi yoyote inayowezekana kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanapata habari za Yesu. Kama unaelewa sema amina. Ndio. Neno la Mungu linasema jamaa wote wanatakiwa, jamaa zetu zote wanatakiwa kujua. Sasa sio jamaa zetu tu. Yesu pale hata Mungu pale hajasema jamaa zetu, amesema anataka jamaa zote za dunia. Na halafu neno la Mungu linanifurahisha sana. Unajua Yesu anasema pale mbele ya ile bahari ya kioo, mbele ya bahari ya kioo walionekana watu wanaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Walionekana watu wanaingia mbinguni. Unabii ukiwa umetimia katika kitabu cha Ufunuo. Anasema aliona watu wa mataifa yote, watu wa lugha zote, watu wa jamaa zote walisimama mbele ya kile kiti cha enzi. Sasa wewe usimcheleweshe ndugu yako kujua habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wajue habari za Yesu. Na hapo ndipo Yesu atakapofanya nini jamani? Ndipo Yesu atakapofanya nini? Atakaporudi. Kazi hii tumepewa. Yesu akatuondoa wasiwasi katika kitabu cha Mathayo sura 28 fungu la 29 na 30, akatuambia ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani hakuna jambo zuri kama hilo unapofanya kazi ya Mungu. Hakuna jambo zuri kama hilo. Na ukishajua kwamba uko na Mungu, usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Usiogope. Wewe fikisha ujumbe kwa namna ambayo Mungu amekuwezesha. Kama ni kitabu, peleka kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kijizuu, peleka kijizuu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni somo unaweza kusema wewe mwenyewe, basi sema. Lakini pia kama ni kwa sadaka, basi fanya kwa sadaka. Kwa njia zozote zinazowezekana, hakikisha watu wengi kadri inavyowezekana waweze kujua habari za Yesu. Na Biblia inasema hapo ndipo Yesu atakapofanya nini? Atakaporudi. Waimbaji, natamani tuimbe wimbo mmoja unaozungumza habari ya kuja kwa Yesu. Na unajua nawaona ninyi hapa. Tuje hapa tuimbe wimbo, tunataka tumalize hapa watu wa Mungu. Lakini mimi nataka kuwauliza wale ambao wanasema tuko tayari katika mianzo hii tunapompokea mchungaji Jeremiah Ibrahim Masatu ili aweze kutuongoza, aweze kuongoza njia katika kazi hii ya kumaliza kazi ya Mungu katika maeneo yetu haya, tukishirikiana na Mungu mwenyewe.
Sisi tutakuwa tayari kushiriki katika kazi hii ili Yesu aweze kurudi, na arudi tukiwa sisi tumefanya sehemu yetu. Ndugu zangu, nataka niwaambie wakati waimbaji wanajipanga hapa, hakuna mtu ataokolewa ambaye hakufanya kazi ya Mungu. Labda hujanisikia vizuri. Nimesema hakuna atakayeokolewa ambaye hakufanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Hebu mwambie mwenzio, mwambie hakuna atakayeokolewa ambaye hakufanya kazi ya Mungu. Hakuna. Nabii Daniel aliandika katika kitabu cha Daniel sura ya 12, anasema wale watakaookolewa watakuwepo, wengine watang'aa kama mwangaza wa anga, lakini wengine watang'aa kama nyota. Na Nabii Ellen White akiandika juu ya maneno hayo, aliandika ya kwamba wote watakaoingia mbinguni watakuwa na taji na nyota. Na anasema zile nyota ni watu ambao walivutwa kwa mvuto na kwa kazi ya hao watu waliovaa nyota hizo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na anasema sikuona hata mtu mmoja ambaye aliingia mbinguni ambaye taji yake haikuwa na nyota. Kwa maana hiyo ni lazima tufanye kazi ya nani? Kazi ya Mungu kwa namna yoyote inayowezekana. Wakati kwaya inaimba, na kwaya naomba mwanze kuimba. Wakati kwaya inaimba, nitaomba wale ambao wanasema Baba, tunaomba utusaidie. Tunataka kufanya kazi yako. Tusaidie tufanye kila linalowezekana. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nifanye kila linalowezekana. Nifanye kitu fulani kuwaleta watu kwa Yesu.
Shamba la Bwana lina mavuno, wavunaji wachache,
Shamba lina mavuno. Tena wavunaji ni wachache.
wanahitaji wavunaji waende wakavune.
Watu wanatakiwa wakavune.
Jihusishe rafiki mpendwa, tumeimaliza kazi ya Injili, tulete watu kwa Yesu waokoke, tukaimalize kazi ya Injili. Jihusishe rafiki mpendwa, tumeimaliza kazi ya Injili, tulete watu kwa Yesu waokoke, tukaimalize kazi ya Injili. Watu wamezingirwa na giza, wamezama dhambini, wanahitaji neno la Mungu ili wawekwe huru. Jihusishe rafiki mpendwa, tumeimaliza kazi ya Injili, tulete watu kwa Yesu waokoke, tukaimalize kazi ya Injili. Jihusishe rafiki mpendwa, tumeimalize kazi ya Injili, tulete watu kwa Yesu waokoke, tukaimalize kazi ya Injili. Kitambo Bwana Yesu yuaja na ujira mkononi, Ya Injili.
Asante sana, asante sana waimbaji. Ninashukuru sana kwa wimbo mzuri. Kila mmoja anapaswa kushiriki katika kazi hii. Na natamani niwatolee wito. Niwatolee wito katika kazi hii ya Mungu. Wakati wote tunayo kazi ya kufanya. Naomba nijue kama kuna mtu ambaye hajabatizwa na yuko kati yetu hapa. Kama kuna mtu yote hajabatizwa, unaweza kunyosha mkono. Kama yupo mtu yeyote ambaye sio mshiriki hajabatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama unaweza kunyosha mkono mahali ulipo. Nimeona mkono mahali, asante. Unaweza kunyosha mkono. Nyosha tu vizuri, nyosha vizuri, usinyoshe kidogo. Wote ni washiriki kabisa. Asante. Nimeona pale, nyosha mkono, nyosha. Kuna mtu ananyosha kama anaogopa hivi. Hata sijui unaogopa nini. Hata sijui unaogopa nini. Unajua kwenye hiki kipengele wala mimi kazi ni ya Mungu. Na mimi hapa ninasimama kama wakala wa Mungu. Nyosha mkono kama hujabatizwa, nyosha tu mkono. Aha. Unajua natamani kujua hata kwamba si unasubiri nini. Na huenda wewe ndio unamchelewesha Yesu kurudi sasa. Hey. Wewe umesikia habari za Yesu kwamba Yesu anaita watu wake ili aweze kurudi twende katika makao ya milele. Wewe unasubiri nini? Kama unatamani kubatizwa, naomba upite hapa mbele ili tuweze kuomba kwa ajili yako na Mungu atende katika maisha yako ubatizwe. Wale tulionyesha mkono, simama, simama uje, simama uje mbele. Simama uje mbele. Asante, simama binti, asante. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante binti, asante kijana, kijana pale asante. Simama, njoo, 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 njoo. Wewe mwenyewe njoo. Asante. Kama kuna mwingine yeyote, kama kuna mwingine yeyote ambaye anasema, mimi sisemi unabatizwa leo, lakini nasema kama hujabatizwa na unajua ya kwamba njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu ni ubatizo, basi upite mbele ili tuweze kuomba pamoja nawe. Kama yuko mwingine, kama yuko mwingine, sitakaa kwa muda mrefu nikiita. Kama yuko mwingine yeyote. Oh, asante Yesu. Asante. Asikulazimishe yeyote, lakini kama unasikia ndani ya moyo wako kwamba ninatamani kubatizwa, basi simama uje mbele. Simama uje mbele. Asante, asante. Nashukuru. Nashukuru, nashukuru mabinti, Mungu awabariki sana. Watu wengine wote ambao tuko hapa, wale ambao wanasema tumesikia sauti ya Mungu kwamba tunatakiwa kufanya kazi. Na kwa kweli sauti ya Mungu tumeisikia kutoka moyoni mwetu kwamba tunatakiwa tushiriki katika kuhakikisha watu wengine wanamjua Mungu. Pole ulipo basi siweza kusimama, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Asante. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Ninafurahi kwamba hata wengine ambao hawajabatizwa nao wanasema watafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ushauri ni kwamba anza wewe ili na watu wengine wote wakufuate. Bwana Yesu asifiwe. Twende tufanye kazi ya Mungu, na tukifanya kazi ya Mungu ndipo Yesu atakapofanya nini? Atakaporudi. Naomba unyoshe mkono kama ishara ya kuhitaji msaada, maana hii kazi sio ya kwetu pekee yetu. Nyosha mkono juu tunapokwenda kuomba. Nyosha mkono juu basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwamba umewaleta vijana hawa mbele ambao wanasema wako tayari kubatizwa. Baba, kwa sababu wewe ndiye unayetuita na umetuita.